Haleluya. Nataka kuongea kinagaubaga. Corona, ugonjwa feki unaotegemea kiki na mikakati na hofu ili kutimiza malengo yake. Corona, ugonjwa feki unaotegemea kiki na mikakati na hofu ili kutimiza malengo yake. Iwapi mizoga iliyozagaa mitaani mpaka sasa? Iwapi mizoga? Inaua, ikiambukia inaua baada ya muda gani? Kwa mujibu wa maelezo ya ilivyoanza kupromotiwa. Kwa maana ilitajwa ukiambukizwa leo ni ndani ya siku 14, ndani ya siku 7, ndani ya siku 3, ndani ya siku 4. Inaambukia kwa spidi kubwa, inaambukia kwa hewa, kwa kusalimiana, kwa mate, kwa maji maji. Watu watakufa wasiojikinga kwa mibarakoa, social distance, wasiochanjwa, ugonjwa feki wa kimikakati wenye malengo mawili tu makubwa, mawili tu. Corona ina malengo mawili tu makubwa: aidha kuangamiza watu weusi wasiwepo kabisa kwenye uso wa dunia, ama ni biashara ya ushindani ya mataifa yanayotaka kuwa tajiri. Tegemea hofu ya watu ili wauze michanjo feki na kugilibu sasa akili, kwa sababu hiyo michanjo sio tu watauza, itafanya akili za watu zielekee kwenye kila ambacho watakaoitwa wanasayansi na wataalamu watataka kifanyike. Gonjwa feki wa kipumbavu, feki feki, unategemea kiki tu, yaani itokee aidha mmoja fariki, mmoja umwe, ndipo itajwe hiyo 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 corona, hiyo hiyo ugonjwa feki wa kipumbavu, feki feki feki. Hata kama itatokea baadhi ya mtu ndo mkiona ameumwa, mkiona kafa, ndo mnajua hapa tumepata. Ni feki, ni ugonjwa feki, ni ugonjwa feki. Mimi siko tayari kukubali chochote. Kajipangeni upya, jipangeni upya, leteni propaganda nyingine feki. Iko wapi mizoga? Iko wapi mizoga mitaani? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Inaambukia baada ya muda gani? Watu wanakufa baada ya muda gani? Umeshageuka ni ukimwi sasa. Ni ukimwi. Vilivyotuambukia mwaka jana, mwaka juzi, ndio tutaanza kuumwa mwaka kesho mwezi wa 6. Umeshageuka ni ukimwi sasa. Umegeuka ni ukimwi. Ndio mnakotaka kuipeleka. Nataka niwaambie, niwasomee na maandiko matakatifu. Katika Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6, uko ukiri. Na nataka mfahamu wazungu, fahamuni wataalamu, fahamuni wanasayansi. Yuko Mungu juu, sio aliyeletwa na wazungu. Nasema Biblia zote ziliandikwa na wazungu. Nataka mfahamu haya maandiko yamesema wako watu wanahubiri kwa hila, lakini kwa vyovyote vile Yesu anahubiriwa. Wazungu ndio ni kama ndo walioandika Biblia, ni kama ndo walioleta imani ili kutuchanganya zaidi. Wameleta elimu na misayansi yao kuchanganya watu. Biblia hata ukihubiri kwa hila ina uwezo wa kuleta uzima na uponyaji ulio juu ya sayansi na teknolojia. Hilo mfahamu, usijidanganye wala msijipongeze wazungu kwamba tulipelekea na Biblia iwaweue zaidi, tuliwapelekea na kinachoitwa Mungu. Wengine tuna uhakika naye, tuna uhakika naye magonjwa aliyoyaponya, alivyotuliza akili zetu, alivyotuliza mioyo yetu. My dear, hakuna kiwango cha pesa, hakuna kiwango cha elimu, hakuna kiwango cha utajiri, hakuna kiwango cha vitu kinaweza katufanya tukawa hivi tulivyo. Tukawa hivi tulivyo.
Somee maandiko matakatifu hapa. Mlileta Yesu na neno la Mungu kwa hila. Mlileta kwa hila. Lakini alimadamu ni Mungu yumo ndani na nguvu yake imo kwenye maandiko haya. Yeye anaigeuza ile hila kuwa kitu halisi. Katika Samueli wa kwanza 14 mstari wa 10, mstari wa 6, maandiko yanasema basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hawa wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Ifahamike, pigeni debe, pigeni mikelele, pigeni mikelele, tafuteni kiki yoyote. Tafuteni mtu fulani ambaye mnajua huyu tukimdhuru, huyu ni mgonjwa wa kimikakati bwana. Corona ipi? Vipi vimetimia? Yepi ametimia? Yepi? Ni ugonjwa wa kimikakati wa mikelele na hofu. Tafuteni mtu ambaye mnajua huyu tukimdhuru huyu, tukimdhuru huyu tutatangaza corona, corona, corona. Tafuteni, hakuna la kumzuia Mungu asiokoe. Mungu haogopi. Haogopi kiki, haogopi mikakati, haogopi mawazo machafu walionayo wanadamu wenye shauku ya mali. Nishakusomea na nikusomee tena, nishakusomea na nikusomee tena napoenda kusoma andiko la mwisho la kumalizia, nikujulishe Mungu anaweza kuokoa. Ataokoa hata baada ya sisi wengine kudhuriwa. Kwa sababu nafahamu ugonjwa ni ugonjwa tu, kama kuna mahali kinataka kupigwa sawa sawa, ni ugonjwa tu ambao aidha kuna hewa tu fulani inachafuliwa kwa mtu fulani au kwenye eneo fulani, alafu baadaye huyo mmoja ikionekana kaugua au kafariki, basi hapo unakuta ndo corona, corona, barakoa, barakoa, sanitizer, sanitizer, social distance. Amna kitu bwana. Amna kitu bwana, amna kitu, amna kitu. Ni maugonjwa tu ya mikakati, ya mikakati. Ya mikakati tu kwa mahali tu alipobarikiwa tu mahali ipo tu kwa mikelele yake hii, inabidi tu kuna hewa tu na hewa tu fulani tu kwa watu fulani, bwana unajua tu ni wema tu. Ni ugonjwa wa ukakata mikakati bwana, mizoga iko wapi bwana? Mizoga iko wapi bwana? Mizoga iko wapi mtaani? Iko wapi? Iko wapi? Hatuja sanitizer, hatuna mibarakoa, hatuja social distance. Watu ambao ilitakiwa sasa ndio tuwe tumeumwa, tumekwisha. Hamna. Mimi namsomea mizungu mliodanganyika, mnaojiita mipinzani, mnashabikia akili mbovu ya kizungu yenye lengo mbovu la kuzidi kudidimiza akili zenu, maisha yenu. Oh, hamna kitu bwana, hamna kitu, hamna kitu. Mithali moja. Mithali moja. Tusome maandiko hapa, tusome maandiko hapa. Malengo machafu. Malengo machafu. Chafu ya kibiashara. Mithali moja mstari wa 19. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai walio nayo. Ndivyo zilivyo njia za wazungu, tafuta kuondoa akili za Waafrika ili wapate rasilimali zote za Kiafrika. Kelele tu. Na kwenye eneo, katika maeneo ambayo mlifikiria muda mrefu, ni kipi kitafanya watu wote wajitiishe chini ya uongo na propaganda na makusudi machafu? Mkajua uongo, Waislamu waoga, Wachina waoga, Wakorea waoga. Nasema hili neno ni moja kati ya maneno bilioni kadhaa yanayounga mkono upumbavu. Lakini hili neno moja la mtu mmoja tena wa kawaida sana, najua lina nguvu sana kwenye mioyo ya watu na mnatishwa nalo sana. Natishwa nalo sana. Sisi hatujaliki. Sisi tunaangalia mbele kwa mbele, tuliopanga lazima yatimie, hata kilie chini bado ni nyama, bado ni ndege, bado ni nyama, ni chakula. Yaani hapa Watu wanavyolalamika ni ugonjwa wa kipumbavu. Nchi za Scandinavia, Norway, Denmark zimesitisha michanjo, sema damu zinaganda, michanjo ya uongo. Hii ni biashara, hamjapatana vizuri, hamkupatana vizuri mgao hamkupatana vizuri. Mgao hamkupatana vizuri. Wanafahamu ni propaganda, lakini mgao hamjapatana vizuri. Kuna wajanja wanakula zaidi hapa. Wajanja wanakula zaidi. Wako wapi? Tanzania imeonyesha mfano, Tanzania imeonyesha mfano, imeonyesha mfano. Imeonyesha mfano ni ugonjwa la uongo. Ndio mnatafuta njia yoyote sasa mupate kiki kubwa. Hakuna la kumzuia Mungu kuokoa. Hakuna la kumzuia Mungu kuokoa. Hakuna. Hakuna. Mungu aliokoa baada ya mamia na maelfu ya watu wa Mungu, wa mitume kuuawa, lakini bado upepo ulikuja kugeuzwa. Tutaondoka. Baadhi ya tulio mstari wa mbele kabisa kupingana na makusudi mabaya ya akili ya mwanadamu kutofanya kazi tena, ifanye akili ya teknolojia na wataalamu na wanasayansi, kwa sababu ndio mnachopigania. Nataka ni wanadamu wote wote akili zao wachukue wazifungie, yani hata anavyoona ni mzima aamini mgonjwa, naamini yuko hai aamini amekufa, anakula na shiba aamini sio chakula, anapumua aamini hapumui. Yani ndio ujinga mlio nao, ujinga tu. Tanzania wagonjwa, Tanzania mna corona, tunaishi mwezi wa kwanza. Tanzania wagonjwa, Tanzania mna corona, tunaishi mwezi wa pili. Tanzania ni wagonjwa, Tanzania mna corona, mwaka sasa. Tanzania ni wagonjwa, Tanzania mna corona. Ni mikorona yenu ni kwa muda gani mikorona inaua hii? Ni ugonjwa la kiki. La kiki na mikakati. Ni ugonjwa feki. Feki, feki. Hata kama likija kutimiza makusudi muue, bado ni ugonjwa feki. Najua mkiua sana Tanzania, tumkaua sana Tanzania, mtashtukiwa. Lakini ni ugonjwa feki, ni ugonjwa la kiki hili. Lina mambo mengi mpaka lionyeshe kwamba kweli kweli ugonjwa. Mengi, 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 mengi. Hata kwenye hospitali huko mmetega mitego, hata kama madaktari wetu wana nia njema. Ila nikohoe mshangilie. Corona hiyo. Corona hiyo, corona, amekohoa, corona. Anahubiri, anahubiri, si edit, sitoi. Anahubiri, amekohoa. Corona hiyo, corona. Toka hapa, kwenda zako. Uliniumba. Niache kuoa hata kwa raha zangu, niache kuoa kwa raha, ukipiga tu chapa. Hiyo, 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 corona. Gonjwa la kimkakati. Acha nikohoe kwa raha zangu nijisikie vizuri. Natokana matusi. Ona anatufyonya. Makusudi yenu machafu sana, pumbavu sana. Fike mara wote hatuna akili isipokuwa mnaoita wataalamu. Tunahitaji zaidi kuishi kuliko teknolojia. Tunahitaji zaidi kuishi kuliko sayansi, kuliko maendeleo. Tunahitaji zaidi kuishi. Tukiishi bila visimu, bila ndege, bila magari, bila mashine, tunaweza tukaishi miaka mingi kuliko teknolojia mlioleta kwa makusudi fulani machafu ya kuangamiza hususan watu wa Afrika. Ondoeni misimu yenu, ondoeni, ondoeni, ondoeni vyote, vyombo, si vyote mnavyoita teknolojia, ondoeni vyote. Ondoeni vyote mkitaka, ondoeni vyote. Tuacheni uhai. Tuacheni uhai, ondoeni vyote, vyote, vyote. Tumeweka vyote hivi, mnasema nyinyi ndio mlivyo, lakini ukirudi zamani, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, baba zetu tangu wakati wa mwanzo walijenga mnara wa Babeli. Vilikuweko vitu vya kuvutia vinavyotokana na utu wa mtu, sio vitu vinavyotokana na njama za kumdhuru mwingine, kumdharau mwingine, kumuumiza mwingine ili wewe uzidi kuishi. Mwamuzi wa mwisho ni Mungu, sio nyie wazungu. Mwamuzi wa mwisho ni Mungu. Mnatakiwa kujua hilo. Timizeni malengo mlionayo. Timizeni malengo mlionayo. Lakini yuko Mungu ambaye mnajua ni feki, mnajua ni upumbavu. Yuko Mungu. Yuko Mungu mwamuzi wa mwisho. Nakwambia yuko Mungu, yuko Mungu. Saddam Hussein anahukumiwa kuuawa, alikuwa anasema tu Allah Akbar, Allah Akbar. Akina Muammar Gaddafi, Wapiganiaji wa haki za watu. Heri nife mimi kuliko watu wakageuzwa wote ni wa kike. Sababu ndio malengo mlikuwa nayo. Ndio ili moja ili moja ili moja liteja lile limetoka humu limetoka humu kwenda kwenu. Sasa shoga ni haki ili wote tuwe wanawake, wote tuwe wake za wazungu, wote na ndevu hizi tuwe wake za wazungu wote. Saddam Hussein akasema Allah Akbar. Nahukumiwa kunyonga, sema Allah Akbar. Hiyo mnajua nyinyi wenyewe Waislamu, lakini mimi ninachojua alikuwa ni mtu aliye tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wake, na ni kweli akaondolewa mwanaume wa shoka, kaondoka akiwa shujaa. Saddam Hussein, Muammar Gaddafi kapigana, kachanwa chana na risasi usoni, sema yafaa niondoke kwa sura kama hii. Danieli, malize Danieli. Corona ugonjwa feki wa kimikakati unaotegemea kiki. Corona miaka miezi na kwenda, mizoga itangaza, mizoga, chanjo, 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 mnachanjwa lakini bado mibarakoa mnayo mdomoni, mnachanjwa ili weje? Si waliochanjwa ndio wangekuwa huru sasa. Nataka tufike mahala tusitumie akili zetu, maisha yageuke, badala ya kutumia pua na maumbile ya Mungu, tuanze kutumia akili za kisayansi nyie. Yaani tuache kupumua na kuonekana kwenye muonekano ambao Mungu alituumba nao. Tuanze kuonekana kwenye muonekano wa kisayansi. Nyie watu nyie, mimi wazeni lolote. Inawezekana kuna watu wengine tunawakera kweli kuishi duniani. Heri niondoke duniani, njoo nimpulizie hewa hapa. Corona, corona amekohoa, corona, pulizieni hewa. Hakuna cha corona wala nini bwana, hakuna cha corona. Corona ugonjwa feki. Njoo niupulizie. Pulizie, tafuteni njia yoyote. Mimi hospitali siendagi. Mpaka ije ifike mahala mnione pa mwisho hapa, pa mwisho. Pa mwisho hapa nimekwisha, pengine nimeacha hata sina mimi maamuzi yoyote. Ndio tukamalizikie kule ili tuonekane hatupingi hospitali. Hospitali ni nzuri, madaktari ni wazuri, wana malengo mazuri, lakini kwa kuwa mwendeshaji anaye control ufahamu wa daktari amwambie hii ni dawa, ni nyie huko. Sababu sasa tunaishi kwa huruma zenu, mkitaka tufe mnatunyonga kwa dakika moja, mnatumia chakula, mnatumia midawa, mnatumia hospitali. Sasa mimi atabaki Mungu tu. Nikitingwa nimepoteza kila kitu. Hapo ndo muje mnimalizie. Ila dunia yenu sina muda nalo. Yaani tusiamini akili yetu yoyote. Wote wekeni plastiki mdomoni, ndio mpumue vizuri, ndio hewa isiingie, ndio inaingia ni mavi. Tunaishi kwa nini? Kwa mavi ya tumboni yanageuka hewa. Bado haingii hewa. Vile vikaratasi vinaweza kuchuja zaidi kuliko pua na uumbaji wa Mungu. Danieli 3. Ndipo mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Kama sio hivyo, hata asipotuokoa. Najua sherehe yenu ni kuangalia tu nani atadhurika, nani atadhurika. Yaani kwa mfano, wakati fulani kafa kiki tu. Kufa wahubiri fulani, acha nisiwataje, kufa tu wakati fulani wa corona, ile feki ya kipumbavu ya mwaka jana, ile ya 3G sio yenye kasi ndogo, yenye wimbi dogo. Sasa hivi imeleta, nimesikia Kenya wana wimbi la tatu. Ili la pili limesha feri, halijazoa. Ilipo ile ya wiki moja ile ya wimbi dogo, ile ya wimbi dogo ile Ya awamu ya kwanza ya 3G yenye kasi ndogo, akafa mhubiri mmoja, wawili, wahubiri wamekufa. Corona, corona, corona. Oda na mwanaume wa shoka, simba wa Afrika, rais wa dunia, anasema hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Mkaleta wimbi la pili, hamna kitu. Sasa hivi mmesikia Kenya wimbi la tatu, mlisema yako 400, leteni tu, hamna kitu, anategemea kiki, mnaangalia tu sasa, sasa, hamna kitu. Sasa Mungu awasaidie sana. Mungu aweze kutuokoa. Hata asipotuokoa, heri nife. Kuna wimbo unasema, akasema ni heri tufe, oh, akasema ni heri kuliko kuiabudu sanamu, akasema ni heri, akasema ni heri tufe, na sisi ni heri tufe jamani, kuliko li corona feki.
Ni heri tufe, wakasema ni heri tufe, nasema ni heri tufe, ni heri tufe.
Ni heri tufe. Naimba na mwimbaji wangu Anodi hapa. Jamani, yatosha, yatosha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni